Subscribe hapa then nakupa taarifa hii. Klabu ya Simba Sport Clubs imethibitisha kuingia mkataba wa udhamini na kampuni ya uzalishaji wa vifaa vya ujenzi ya Knauf Gypsum Tanzania wa mwaka mmoja wenye thamani ya shilingi milioni 200. Akizungumza katika hafla hiyo, meneja wa habari na mawasiliano wa Simba Sport Clubs Ahmed Ali amesema Knauf anajiunga kama mdhamini kwa mkataba wa mwaka mmoja wenye thamani ya shilingi milioni 200, na kadri klabu hiyo itakavyokuwa inaingia mkataba mpya itakuwa ni nafasi ya kuongeza udhamini huo. Jukumu letu ni kuyashawishi makampuni mengi kuja ndani ya Simba sababu brandi yetu kwa sasa ni kubwa Afrika. Huyo na Ahmed Ali. Na kila kampuni inatamani kufanya kazi na Simba. Kampuni ya Knauf imejizolea umaarufu mkubwa wa ujenzi hasa kwenye finishing. Ahmed Ali. Naye mwenyekiti wa klabu hiyo Murtaza Mangungu amesema jambo kubwa na la msingi unaongeza thamani ya uwekezaji ndani ya klabu yetu. Sisi hatuangalii sana zaidi thamani ya pesa tunayopata, zaidi ni thamani ya mkataba ya kampuni na ukubwa wake, amesema. Tumeingia mkataba wa ushirikiano wa moja kwa moja, hatuna mashindano ya nje na ya ndani, na mkataba ni kwa timu zote, mwenyekiti wa klabu Mangungu amesema. Maana yake mkataba huu utakuwa ni kwa timu zao Simba wote, maana yake Simba Queens na Simba Sports Clubs. Knauf ni mwekezaji wa kimkakati na Simba na ni taasisi kubwa. Naona ushirikiano mkubwa wa brand hizi na kuangalia namna tunaweza kusonga mbele. Tunataka kukua ndani ya Tanzania na Afrika Mashariki, na kwa ushirikiano na Simba tunaamini tutafika huko. Huyu ni mkurugenzi wa kanda wa Knauf Tanzania, Isle Broshoff. Una maoni gani? Toa comment yako, usisahau kusubscribe.